Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chetu cha 37, tukiwa katika hadithi ya 6 miongoni mwa hadithi za mlango wa subra. Hii hadithi ya 6 kwa namna ilivyo ni dhahiri kwamba itatuchukua vipindi kadhaa kutokana na urefu wake. Tulikuwa katika hadithi hii ya Suhaib, inatupa kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia kwamba alikuweko mfalme miongoni mwa wafalme wa watu waliokuwa kabla yetu. Alikuwa na mchawi akiwa miongoni mwa washauri wake. Mchawi yule umri ulivyokushapitiliza na kuwa mtu mzima, alimtaka mfalme ampe kijana amsomeshe, amrithishe kazi yake ya kichawi. Mfalme akatoa kijana akampa mchawi. Kijana huyu ilikuwa akitoka kwa mfalme kwenda kwa mchawi, hapa kati hapa njiani anakutana na mwanachuoni mfanya ibada wa Kiyahudi, anasikiliza anayoyasikiliza mengi, anamfurahisha na kumliwaza. Sasa ikawa anapokwenda kwa mchawi akawa anapita kwa yule kiongozi wa dini na akakaa. Akija kwa mchawi huwa anampiga. Tuambia pale kwenye hadithi, wakana idha ata sahira, kijana alikuwa anapokuja kwa huyu mchawi ili kujifundisha uchawi, marra birrahibi, huwa kwa kawaida anapita aliko yule mwanazuoni mfanya ibada, waqaada ilaihi, na huwa anakaa pale, wasamia kalamahu, na anasikiliza maneno yake. Fa idha ata sahira, akienda kwa mchawi, maana yake baada ya kusikiliza hapa kwa mfanya ibada huyu mwanazuoni, baada ya hapo anakamilisha safari yake kwenda kule kwa mchawi ambapo ndio hasa alikokusudia. Kule mchawi dharabahu, huwa anampiga. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchelewa. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Fashaka dhalika ila rahibi, huyu kijana akashtaki na kulalamika kwa huyu mfanya ibada mwanazuoni. Unajua bwana, nikibaki hapa kwako kusikiliza na kupokea nayapokea, nachelewa kule kwa mwalimu wangu mchawi na ananipiga, sasa nafanyaje? Faqal, akasema kumwambia, idha khashita sahira, ukimwogopa mchawi asikupige kwa kuchelewa kwako, faqul, sema umwambie, habasani ahli. Idha khashita sahira, utapomwogopa yule mchawi kwamba nikimwambia nilichelewa kwa mwanazuoni pale atakupiga, ukihofia hilo, faqul, sema umwambie, habasani ahli, watu wangu kule nyumbani wamenizuia, ndio maana nimechelewa. Wa idha khashita ahlaka, ukichelea watu wako, pengine unaporudi huwa ndio unasikiliza mambo pale, faqul habasani sahiru, mchawi kanichelewesha kule. Kwa hiyo wewe utakuwa unacheza na hawa watu katika sura hiyo, ili mradi wewe hii neema ya maarifa hapa usiikose. Fabainama huwa ala dhalik, basi akiwa katika hali hiyo, fabainama, basi katika kipindi ambacho huwa ala dhalika, huyu kijana alikuwa anaishi katika hali hiyo, Akilalamikiwa nyumbani, kwa nini umechelewa? Anasema mchawi amenizuia. Akilalamikiwa na mchawi, mbona umechelewa? Nyumbani wamenizuia. Akiwa katika hali hiyo, idh ata ala dabbatin adhima, alikuja sehemu akakutwa mnyama mkubwa, mnyama mkubwa yuko pale njiani. Idh ata ala dabbatin, alifika mahala akamkuta mnyama mkubwa, jinyama kubwa hilo. Kad habasati nnasa, limewazuia watu, hapapitiki njiani, kuna jinyama kubwa hilo. Faqal, akasema kijana nafsini mwake kwamba leo hii nitajua hapa, mimi nina wawili wote wananivuta, mchawi ananivuta, yule mwanazuoni pia ananivuta. Akasema alyauma a'lamu, leo hii nitapata kujua, assahiru afdalu am rahib afdalu, nitajua leo huyu mchawi ndio bora au huyu mfanya ibada mwanazuoni ndio bora. Leo kwa mtihani huu wa kuwa liko jinyama hapa linazuia watu wasipite, tutaona nani anakabuli kuondoa tatizo hili. Faqala, akasema yule kijana, alyauma a'lamu, leo hii ndiyo nitajua, assahiru afdalu, mchawi ndiyo bora, amir rahibu afdalu, au huyu mwanazuoni mfanya ibada ndiyo bora, nitajua leo. Kijana fa akhadha hajaran, akalichukua jiwe, chukua jiwe pale. Faqal, akasema Allahumma, ewe Allah, ewe Mola wangu wa haki, in kana amru rahibi ahabba ilaika, ikiwa lile jambo la yule mwanazuoni mfanya ibada ndilo linalopendeza mno kwako, min amri sahir, kuliko mambo ya mchawi, faktul hadhihi dabba, basi ya Allah muue huyu mnyama, hatta yamdhiya nnasu, ili watu waweze kupita. Alichukua jiwe, kabla kulirusha akajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma, e Mola wangu wa haki, in kana amru rahibi, ikiwa hili jambo la huyu mchawi, la huyu mwanazuoni mfanya ibada, ahabba ilaika, ndilo linalopendeza mno kwako, min amri sahiri, kuliko lile la mchawi, huna habari nalo. Faktul hadhihi dabba, basi nakuomba ya Allah umuue huyu mnyama, hata yamdhiya nnasu, ili watu waweze kupita waendelee na shughuli zao. Hivi sasa watu wamekwama, hapaendeki, hapapitiki. Faramaha, akamtupia lile jiwe yule mnyama, fakatalaha, akamuua. Wamadha nnasu, na watu wakaweza kupita kuendelea na shughuli zao za kawaida. Faramaha, akamtupia lile jiwe akampiga, fakatalaha, akamuua. Wamadha nnasu, na watu wakapita kuendelea na shughuli zao. Faata rahiba, akamwendea yule mwanazuoni mfanya ibada. Fa akhbarahu, akampa habari, bana, mimi wakati nakuja huku kwako njiani nimekuta jinyama kubwa, dudu kubwa, watu wamezuilika, hawawezi kupita safari zao kwenda kokote, linatisha. Mimi nikalipiga kwa kumrejeshea Mwenyezi Mungu, nikasema ikiwa hivi imekuwa hivi imekuwa hivi, basi nilipopiga likafa. Faqala lahu rahibu, yule mwanazuoni mfanya ibada akasema kumwambia huyu kijana, ai bunayya, ewe chanangu, we kitoto changu, anta lyauma afdalu minni, wewe hivi sasa ni bora kuliko mimi. Basi Mimi sijafikia kabuli hiyo kuwa nichukue kijiwe kidogo nijipige jinyama kubwa kama hilo life, sijafikia. Ai bunayya, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, anta alyauma, wewe leo hii, afdalu minni, umekuwa ni mtu bora kuliko hata mimi, kwa sababu una kabuli wewe. Umesema Mwenyezi Mungu, ikiwa jambo kadha liko kadha, basi muue huyu mnyama, na Mwenyezi Mungu amekukubalia. Kad balagha min amrika ma ara, jambo lako limefikia hivi ninavyoona, umefikia habari zako, umefikia hatua kubwa sana, umefikia upeo mkubwa sana, unayaweza haya mambo. Kad balagha min amrika, yamefikia katika mambo yako haya, ma ara, hivi ninavyoona. Wa innaka, na hakika wewe, nakupa utabiri wangu huo. Wa innaka, na hakika wewe, satubtala, utakuja patwa mtihani. Wa innaka satubtala, na hakika wewe utakuja patwa mtihani, utakuja patwa mtihani. Fa inibtulita, ukijapatwa mtihani, fala tadulla alayya, usijulishe watu kwamba chanzo cha hayo ulionayo ni mimi, usifanye hivyo. Wa innaka satubtala, na hakika wewe utakuja patwa mtihani, watu wakijajua habari zako, wakijajua hizo karama, wakijajua hizo kabuli, utakuwa umepata mtihani mkubwa. Sasa fa inibtulita, ukipatwa na huo mtihani, fala tadulla alayya, usiwajulishe watu mimi kwamba ai, haya yote mnayaona ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, mimi ninapita kwa fulani ninajifunza haya, usinitaje mimi. Pambana na hali yako, lakini mimi usinitaje wala watu wasijue habari zangu. Haya yalikuwa ndio maelekezo ya huyu mfanya ibada kumuhusia kijana wake ambaye unaweza kusema mwanafunzi wake. Wakana alghulamu, na yule kijana alikuwa amefikia mahala pazuri. Yubriul akmaha, anaponya watu waliozaliwa hawana macho. Mtu anamfuta usoni hivi tayari ashakuwa na mpasuo wa macho, anaona. Yubriul akmaha, akmaha ni yule mtu ambaye amezaliwa akiwa haoni kabisa. Sasa yeye kwa idhini ya Allah alikuwa anawaponya. Wal abrasa, na wenye magonjwa yale ya mabalanga yale anawaponya pia. Wayudawi nnasa, na alikuwa akiwapa tiba watu, akiwapa tiba watu min sairi lauda, na magonjwa mengine mbalimbali ambayo watu huwa wanaugua. Hali ilikuwa hivyo. Kijana akaanza kuzidi kufahamika na mambo yake yakazidi kueleweka, watu wengi wakavutwa na hali aliyofikia. Miongoni mwa hao, fasamia jalisul malik, wakasikia au akasikia mtu mmoja alikuwa anakaa sana na mfalme. Fasamia, akasikia habari za huyu kijana na uwezo aliompa Mwenyezi Mungu wa kuweza kufanya tiba. Akasikia jalisun lilmalik, mtu mmoja anayekaa karibu sana na mfalme. Kana qad amia, huyu mtu alikuwa yeye amekushapoteza macho, ni kipofu. Faatahu bihadaya kathira, huyu mtu akakusanya kusanya nguvu akamletea kijana zawadi nyingi sana. Faatahu, akamletea bihadaya kathira, akamletea zawadi nyingi. Faqal, akasema, ma hahuna lak ajmau in anta shafaitani. Huyu mlemavu wa macho ambaye amefikia hatua hiyo akamwambia kijana, Mimi nimekusanya vitu vingi hivi na kwa ajili yako. Nani huyu tunasema aliyokusanya? Ni yule Jalisul Malik ambaye ana tatizo la kuona, haoni kabisa. Huyu ndiye faatahu bihadaya kathira, alimletea zawadi nyingi sana. Faqal, akasema, ma hahuna, hichi unachokiona hapa, lak, vyote hivi vyako, ajmau, nakusanya vyote hivi ni vyako, in anta shafaitani, ma hahuna lak ajma, vyote unavyoona hapa ni vyako, in anta shafaitani, ikiwa wewe umeniponesha na tatizo hili la macho. Faqal, akasema yule kijana, inni la ashfi, mimi sina uwezo wa kumponesha mtu abadan. Inni la ashfi ahadan, mimi sina uwezo wa kumponesha mtu yoyote. Innama yashfi Llahu taala, anayeponesha watu ni Allah subhanahu wa taala, sio mimi. Mimi ninachofanya na ilmu ya kujua dawa, natoa dawa, lakini anayeponesha ni Allah subhanahu wa taala. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kabla hatujaendelea na yanayojiri kuhusiana na uponyaji huu, basi kwanza tupate mapumziko mafupi. Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, baada ya mapumziko mafupi, sasa tuendelee tuone nini kimeendelea katika mjadala huu. Bwana mwenye tatizo la macho ana matarajio ya uponyaji au kupona. Anayetarajiwa hivyo anasema hapana, mimi simponeshi mtu yoyote, anayeponesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninachofanya ninatoa dawa. Tuendelee tuone hilo. Kijana alisema inni la ashfi ahadan, mimi simponeshi mtu yoyote, innama yashfi Llahu taala, kwamba si vingine anayeponesha ni Allah aliyetukuka. Fa in amanta billahi taala, ikiwa umemwamini Allah aliyetukuka, imani ya kweli ni muhimu sana katika eneo hili. Maneno ya kijana ni dira, maneno ya kijana yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anamwambia mgonjwa, fa in amanta billahi taala, ikiwa umemwamini Allah aliyetukuka imani ya kweli, basi daautu llaha, nitamuomba Allah ambaye mimi ninamwamini na wewe itakuwa unamwamini imani ya kweli, nitamuomba fa shafaka, atakuwa amekuponya, amekuponesha, wala si tatizo. Fa amana billahi taala, yule asiyeona akamwamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli kabisa. Fashafahu Allahu taala, Allah aliyetukuka akamponesha. Angalia mtiririko, tukio la pili hili la kuonesha huyu kijana kwamba ana kabuli kiasi gani. Tukio la kwanza ni kumpiga yule mnyama kwa jiwe na akafa, mawasiliano ya watu yakaendelea. Tukio la pili ni hili la kumponesha huyu ambaye alikuwa haoni kabisa. Faata almalika, huyu bwana ambaye juzi na jana alikuwa haoni, akaja kwa mfalme. Fajalasa ilaihi kama kana yajlisu, akawa amekaa pale kwa mfalme kama alivyokuwa juzi na jana akikaa. Utofauti uliopo ni kwamba huko nyuma alikuwa anakaa akiwa haoni, hivi sasa anakaa akiwa anaona. Ndio utofauti mkubwa. Asema faata almalika, Huyu bwana akaja kwa mfalme, fajalasa ilaihi, akakaa pale jirani ya mfalme, kama kana yajlisu, kama alivyokuwa anakaa hizo siku za nyuma. Mfalme kwa vyovyote vile atashangazwa, lazima ataona si kawaida, huyu si alikuwa haoni kabisa, au anafanana na yule ninayemjua mimi? Na hilo litadhihirika katika maelezo yake. Faqala lahu lmalik, mfalme akasema kumuuliza, man radda alaika basarak, ni nani aliyekurejeshea uwezo wako wa kuona? Man radda alaika basarak, nani aliyekurejeshea uwezo wako wa kuona? Qal, akasema yule bwana, amenrejeshea Rabbi, mola wangu mlezi, yeye ndio alionirejeshea macho yangu, ndio alionirejeshea uwezo wa kuona. Qal, akasema huyu bwana mfalme, sababu ana kibri, fidhuli, jeuri zaidi ya Firaun, akamwambia walaka rabbu ghairi, hivi wewe unayeweza kumwita rabbi sio kwa mie? Una mwingine zaidi yangu mie? Walaka rabbun, walaka rabbi ghairi, hivi una bwana unayemtegemea asiyekuwa mimi? Qal, akasema yule bwana kana kwamba ndiyo, lakini alisema rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na ambaye huyo huyo ndio mola wako wewe ni Allah, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na ambaye ndiye mola wako wewe ni Allah. Huyu mfalme kwa jeuri alionayo, fa akhadhahu, akamshika akamtia mkononi, akawa anamtesa. Fa akhadhahu, akamshika akawa anamtesa. Falam yazal, hakuacha kuwa akifanya hivyo, yuadhibuhu, akiendelea kumwadhibu tu, hatta dalla ala alghulami, mpaka akafikia mahala akamjulisha, bwana wewe usiniue bwana, nitakutajia alionifanyia jambo hili, ni huyu kijana huyu ulempeleka kujifundisha uchawi. Alilazimika kwa kipigo na adhabu na mateso anayopata kumtaja aliyemfanyia tiba ni nani. Anasema falam yazal, hakuacha kuwa akimwadhibu. Falam yazal yuadhibuhu, hakuacha kuwa akimwadhibu, hatta dalla ala alghulami, mpaka ikafikia adhabu imepitiliza, akamtaja na kumjulisha yule kijana aliyemfundisha ni nani. Ndugu mtazamaji, utaona wazi mlolongo wa haya matukio au mlolongo wa hili tukio. Mfalme baada ya kujua ala, kumbe huyu anayeleta ufanisi, anayewakomboa watu, taarifa zake tunapata mara kaliua jinyama, taarifa zake mara kahuisha wale waliozaliwa hawaoni kabisa, na mara kamtibu mtu ambaye asiyeona. Matukio ni mengi sana yanayohusishwa naye. Fajia bilghulam, akaagiza hebu aletwe kijana, amefikia hatua hii tishio. Faqala lahu lmalik, mfalme akasema kumwambia, ai bunayya, e kijana wangu, kad balagha min sihrika, umefikia mahala katika huo uchawi wako uliokwenda kujifunza, ma tubriu lakmaha walabrasa, umefikia hatua unaponesha watu waliozaliwa wakiwa hawaoni, watu wenye mabalanga, magonjwa ambayo kwa kawaida hayaponi poni. Hoja hizi Husda hizi ni kuona kijana sasa amefikia mahala aweza akabadili mwelekeo wa dola ya mfalme, ndio mashaka yake. Watafalu watafalu, unafanya mambo haya, unafanya haya, unafanya haya, maanake kwamba unafanya mengi tu kutokana na taaluma ambayo tayari umepata. Amesahau mfalme kwamba kijana huyu kamtoa yeye, yeye ndio alompeleka darasani kwa yule mchawi na si vinginevyo, lakini tayari amekwisha kusahau. Faqala, akasema inni la ashfi, mimi siponyeshi ahada, mtu yoyote, sina uwezo huo. Innama yashfi llahu taala, kwamba anayeponya ni Allah aliyetukuka. Faakhadhahu, akamshika kumpa mateso kama alivyompa mateso yule mkazi aliyokuwa anakaa karibu naye. Kwa maana hiyo hatosalimika mtu. Silsila yote hii, mnyororo wote huwa watu waliohusika na jambo hili watapata adhabu, kwa sababu mfalme ni mwenye kibri, mfalme fedhuli, hana utu, hana khushui. Faakhadhahu falam yazal yuadhibuhu, akamshika akawa hakuacha kuwa akimuadhibu, hata dalla ala rahibi, mpaka huyu kijana akalazimika kuwajulisha, jamani, msiniue, nitawaambia nilikopata maarifa haya. Ni kwa rahibu, yule mwanachuoni anayefanya ibada, mwanachuoni wa Kinasara yule au Kiyahudi. Mfalme akaona la, kumbe chanzo ni rahib. Fajia birahib, akaletwa yule mfanya ibada, yule mcha Mungu akaletwa. Tayib, ndugu mtazamaji, mfululizo wa matukio, tukio ni moja, lakini utaona kila moja linaendana, yani linazaa jingine. Angalia huyu rahib, huyu mwanazuoni mfanya ibada alimkataza kijana, usinitaje mimi, elimu ulionayo itakutengenezea mitihani mingi, lakini mimi usinitaje. Sasa angalia ule mtihani unakwenda mpaka inafikia anatajwa. Fa akhadhahu falam yazal yuadhibuhu hatta dalla ala alghulami. Huyu mlemavu wa macho ameteswa mpaka akamtaja kijana, na kijana naye anakuja pata kipigo, mateso, hatta dalla ala rahib. Tayib, asema fa akhadhahu falam yazal yuadhibu hatta dalla ala alghulam fajia bilghulami, kijana akaletwa akamwambia mfalme. Faqala lahu almalik ay bunayya qad balagha min sihrika, umefikiria katika uchawi wako, ma tubriu lakmaha walabrasa watafalu watafalu, unafanya mambo na unafanya mambo makubwa makubwa. Faqala inni la ashfi ahadan, mimi sina uwezo wa kumponesha mtu yoyote. Innama yashfi Allahu taala, anayeponesha ni Allah, sio mimi. Faakhadhahu, akamshika kwa mateso. Falam yazal, hakuwacha kuwa, yuadhibuhu, akimuadhibu, hatta dalla ala rahibi, mpaka akafikia mahala akamjulisha yule mwanachuoni mfanya ibada aliyemfundisha, bwana, sio mie, nimefundishwa na fulani. Mfalme asema ndio ninavyotaka mimi. Fajia birahibi, akaletwa yule mfanya ibada ambaye amefundisha ghulam, kamfundisha kijana, na kijana elimu yake ikafika mbali, akafikishwa mbele ya mfalme. Faqila lahu, akaulizwa au akaambiwa, irji an dinik, tunakutaka urejee, uache dini yako, uache kabisa, uache dini yako ili tuone nini kinaendelea. Irji an dinik, achana kabisa na hiyo dini yako.
Faaba, yeye akakataa, siwezi kuacha dini na liwe litakalokuwa. Bana, utapata adhabu. Moja, mbili, tatu. Alipewa hatua mbalimbali za kujifikiria. Fadaa bilminshar, yule mfalme akaagiza alminshar, msumeno. Fawudhia alminsharu, ukawekwa msumeno fi mafriq rasi, katikati ya kichwa. Unasemaje? Utaacha dini? Huachi. Msumeno, utaacha hiyo dini? Na dini yako wewe ya kipotovu ndio unafundisha watu vitu vya namna hii. Umemfundisha kijana yule, ana makarama alionayo, sasa anaweza kuleta madhara katika jamii, na kwa kuwa wewe hutaki kuachana na hiyo dini, fadaa bilminshari, akaita akaagiza uletwe msumeno. Fawudhia alminsharu, ule msumeno ukawekwa fi mafriqi rasihi, katikati ya kichwa chake, kama vile nusu huku nusu huku. Haya, ukawa fashaqahu bihi, akampasua kwa msumeno, mbele nyuma, mbele nyuma, hata waqa shiqahu, mpaka zikadondoka pande zote mbili, kipande huku na kipande huku. Kichwa kimepasuliwa katikati kama inavyokatwa nazi vile, kipande huku na kipande huku. Mwisho wa huyo mtu. Thumma jia bilghulam, kisha sasa akaletwa yule kijana, mwalimu wako tushammaliza, bado wewe. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinika, achana na hiyo dini yako ya kumkubali Allah, unafundisha fundisha majambo, mimi nimekutuma ukajifundisha uchawi, ushajifundisha mambo chungu mzima, mambo ya kucha Mungu na nini na nini, mambo ya kule huonekani darasani kwenye mambo ya sihiri, wewe umeng'ang'ania hapa tu, achana na hiyo dini, mwalimu wako huyo nishamuua na umeona amekufaje. Akaambiwa irji an dinik, achana na hiyo dini yako. Anaambiwa kijana, faaba, yeye akakataa, sema siachi dini. Mimi nilikushaona zoezi siku nilokutana ile jinyama njiani, watu hawapiti, dudu kubwa, watu hawapiti. Mimi nikachukua jiwe nikasema, ya Rabbi, mimi napata masomo, yule mwanazuoni ananifundisha na mambo ya ibada, na huku mchawi ananifundisha baadhi ya mambo. Sasa nilisema mimi kama istikhara, e Mwenyezi Mungu, kama jambo la huyu ananifundisha ibada ndio unalipenda wewe, basi mnyama huyu muue kwa hichi kijiwe tu. Nimempiga kafa. Kwa nimejua huu ndio ukweli nao, kwa hivyo siachi, huachi, siachi. Fadafaahu ila nafarin, akamchukua akamsukuma kwa kundi la watu, min ashabihi, la wale watu wake. Mfalme ana kikosi chake cha kusulubisha watu na kutesa watu. Shughulikeni huyu kijana, shughulikeni. Si mnamjua alikuwa hapa hapa huyu? Si mnajua mimi nimempeleka akajifundisha taaluma nyingine hapo kati, kawakuta wengine wamemharibu, amekuwa hana adabu, shughulikieni naye. Faqal, akasema idhhabu bihi, nendeni naye huyu msimuue kwa msumeno. Idhhabu bihi ila jabalin, huyu mchukueni mwende naye mlimani. Ndugu mtazamaji, kabla hatujaenda mlimani tupate mapumziko mafupi, tupate mapumziko.
Mwisho wa kipindi sasa.
Mbona mfanya hivi?
Mwisho wa kipindi.
Hii tunafanya nusu,
Kwa hiyo mwisho. Haya, tumalizie sasa.
utatoa vitakataka hivi, si tatizo.
Hapo tunapo kabla kwenda mlimani.
Ndugu mtazamaji, kabla kwenda mlimani, muda huu si rafiki kwetu tena. Wana Kishki TV tunafunga virago hapa. Hata hivyo tunawakaribisha katika kipindi chetu kingine, kama siku sasa kitakuwa cha 37. Tutaendelea kuona huko mlimani kuna nini kitatokea na jambo gani litafanyika insha Allahu taala.
38, 35,
Saba tayari. Hicho ndio 37 umalize.
37, 38.
Yes,
Tunaweza kurudia kabla kwenda mlimani.
tutafanya
Nani huyo?
Chai itakuja
Correction. Ni kweli bwana.
Twende.
Kwa hiyo hiki tumekifunga, tufunge hapa.
Naweza tukarudia kufunga tena.
Haya, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kabla hatujaenda mlimani, tufunge kipindi chetu hichi cha 37 ili tuje maendelezo yetu tutapata kuona huko mlimani kulikoni, kumefanya nini katika kipindi inshallah cha 37. Tunakukaribisha na nafikiri kuna mengi utayajua kuhusiana na huyu kijana ambaye badala ya kuwa asome uchawi sasa anaonekana kuwa ni mcha Mungu mwenye kabuli, mwenye uwalii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.